Habari za wakati huu mtazamaji wa LUBULIRA TV. Leo hii tarehe 18 ya mwezi wa pili 2024, mtumishi wa Mungu Pastor Edmund Lubulira kupitia LUBULIRA TV amefundisha somo lenye kichwa kinachosema jicho la mbeba maono. Nikusii ili kusudi kuendelea kupata maarifa mengi kutoka kwa Pastor Edmund Lubulira na LUBULIRA TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare. Kama upo YouTube basi usisahau kusubscribe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize mwenzio, unamtambua mtu anayekuongoza hapa? Unamtambua aliyemtuma? Muulize. Unamtambua aliyemtuma? Unamjua aliyemtuma? Mungu wa mbinguni aliyenituma ana nguvu kubwa. Mungu wa mbinguni aliyenituma ana uwezo mkubwa. Mungu wa mbinguni aliyenituma yuko kwa ajili ya kumaliza matatizo. Kwenye uchumi utakuwa vizuri, kwenye afya utakuwa vizuri, kwenye ndoa utakuwa vizuri, hakuna magonjwa yatakutesa. Ninatangaza sasa kwa jina la Yesu, hakuna magonjwa yoyote. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hakuna misiba, hakuna mikasa. Ninatangaza kwa jina la Yesu, mapando yoyote hayana nafasi. Chochote kilichokutesa leo, ninatangaza mwisho wake, ninatangaza mwisho wake. Kila maadui wako wanashindwa, watesi wanashindwa, wachawi wanashindwa, chochote kilichokutesa kinashindwa. Leo ninatangaza ushindi wako, ninatangaza ushindi wako, ninatangaza ushindi wako. Haleluya! Amina. Haleluya! Pokea ushindi wako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ni Mungu mzuri kweli. Haleluya. Kama unahamasishwa kuleta matumizi ndani, ujue umefilisika akili yako. Hapo wababa wapendi. Lakini nasema ukiona baba unahamasishwa kuleta matumizi ndani, ujue tayari umevamiwa na mwovu. Unatakiwa uombe sana, tayari umevamiwa. Hatuhitaji kukuambia baba leta sare, baba leta hiki, baba leta sukari, baba leta chakula. Ni wajibu wako. Na wewe mke, hatuhitaji kukuambia andaa hiki, andaa hiki, tunza watoto, andaa mazingira, tengeneza hiki. Hatuhitaji kukuambia, ni wajibu wako kutunza nyumba yenu, ni wajibu wako. Ukiona mume anakuambia kwamba toa sufuria hapa, toa mwiko usogeze pale, ujue umevamiwa na mwovu, unatakiwa uombe. Mme anaingia chumbani, anakuta mtoto amebeba sufuria ya ugali, ameleta kitandani kwenye godoro. Mmesonga ugali jana, mme yupo kazini amechoka, anaingia ndani kwenda kupumzika kitandani, anakuta sufuria ya ugali. Kama si upendo angeweza kusema wewe ni mchawi. Yaani kama si upendo wa mme anaweza kusema mke wangu ni mchawi. Lakini kwa sababu ni upendo atasema mweka vitu gani? Sema watoto, watoto. Nani anatakiwa kuingia chumbani, ni mtoto au ni wewe? Kwa hiyo kila mtu anatakiwa kwenda mbele.